Bana, of course tumekutana na ndugu yetu Billnass naye yupo Wasafi Festival Arusha. By the way amekiwasha sana, tupo naye bro, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Unyama.
Unyama kabisa, nakwaje mzee?
Naona umepoa kabisa.
Nashukuru Mungu.
Bana, kwanza hongera sana, performance kali, vibe kubwa. Arusha wamekupokea vizuri sana.
Nashukuru wakazi wa Arusha. Nashukuru kila ambao wamesupport, au sio? Na pia arrangement ya stage, sound, kila kitu, timu yangu Hanscana, George na watu wengine wote ambao walishiriki kuhakikisha ile dancers wote ambao wameshiriki, watu wote ambao wamefanya ile props ikawa nzuri.
Idea ilitoka kwa nani ile?
Idea niko nayo mimi ya gari, BSN akaniongezea pikipiki, Hanscana akaongeza vitu vingine unavyoona na kuimplement mpaka unaona inaonekana pale.
Of course Arusha kumekuwa na vibe sana wakati una perform nyimbo zako. Nyimbo gani ambao uliona vibe ilikuwa kubwa sana?
Karibu zote, lakini nilipenda Maokoto zaidi kwa sababu tumeperform mara mbili. Ya Maokoto tumeperform zaidi ya mara moja, kwa hiyo nilipenda vibe yake zaidi. Ya.
Hiyo unahisi ni kwa nini hiyo ndio imekubalika sana?
Sio kwamba ndio imekubalika sana, lakini ndio recent, ndio wimbo wangu wa mwisho na ndio unafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni current, japo zipo nyimbo nyingine nyingi, Matagi Ubavu, Machafukozi anapendwaga siku zote, Pu. Kwa hiyo Maokoto kwa sababu ndio nyimbo ya sasa hivi.
Kabla hajafika mbali hapo hapo bro Nenga, na inaweza ikawa ni surprise lakini mimi niliona wakati unaendelea na performance bwana, Nandy mke wako mama watoto alipiga video call, alikuwa anaongea na wewe, alikuwa na of course sio kuongea, ila wakati una perform yeye alikuwa kuna video call ambayo inaendelea pale. Kitendo kama hichi, yupo nyumbani lakini usiku anaonekana hivi anakusupport wewe, kwako unaichukuliaje?
Naheshimu. Ni kitu kizuri. Mimi namshukuru Mungu, nimempenda mwanamke ambaye naamini ananipenda. Sababu nampenda sana mke wangu na ananionyesha upendo pia. Si kitu rahisi kwenye dunia sasa hivi, unajua kupata upendo yani, it's very rare au kufeel kwamba hapa kuna upendo. Kwa kwangu mimi I never take it for granted, naheshimu sana. Ndio maana kila siku nazidi kumpenda na kumheshimu mke wangu kwa sababu I can feel kuna kitu cha namna hiyo, kuna support, kuna nini. Of course mimi nilikuwa sijui kama alipiga video call, but before performance mara zote huwa naongea naye, naongea na mtoto nini, unajua wao wako South Africa, lakini hata wakiwa wako Dar mimi niko huku, au na wao mara nyingine tunagongana, unakuta wao kwenye show na mimi niko kwenye show. Kwa hiyo tunaongea, tunasali, tunafanya nini. Ni namna hiyo huwa tunasapotiana kwa sababu hii ni ya kwetu. Napambana kwa ajili yake na mtoto wangu. Yeah.
Okay, Nenga, mimi kwangu hii naita ni vita, lakini sio vita ya kuumizana, ambapo kila msanii anakuja na seti yake kwenye stage. Nataka nijue kwako Nenga, maamuzi ya kuja na utofauti kwenye show zako. Kwa mara ya kwanza niliona Sumbawanga, tukasogea Mbeya, utofauti ukawa ni mwingi zaidi. Nataka nijue nini hasa ambacho uliamua kubadilika, kwamba sasa hivi nataka nifanye hivi, niingie kwenye hii vita ambayo sasa hivi ndio imekuwa kubwa sana kwenye festival.
La kwanza mimi napenda kujifunza na natamani kuwa bora zaidi ya nilipokuwa mwanzo. Kwa mimi pia nilikuwa natamani kuona kubadilisha kitu katika show zangu ambazo nimekuwa nikifanya miaka yote. Ni sasa hivi naenda mwaka wa 7 mimi nafanya hii kazi. Yaani katika level hiyo. Kwa hiyo pia tushapanda sana majukwaa na mengine mengi, watu wameshatuona sana. Hii mikoa tunakuja na kurudi mara nyingi. Watu wanatamani kuona kitu kipya cha tofauti. Lakini mtu wa kwanza mimi kunipa wazo la kufanya, kwanza alikuwa ni Whozu, wa pili ni Hanscana. Lakini kwa same day, Whozu aliniambia bwana, kufanya kitu fulani hivi na hivi na hivi na Hanscana. Kwa hiyo walinipush kufanya hivi vitu. Na ndio maana unaona katika hata hizi idea Hanscana, Whozu, S2kizzy, George manager wangu wanashiriki kuhakikisha hizi vitu tunafanya. Sifanyi peke yangu. Na ndio maana inakuwa rahisi kwa sababu na team na watu ambao wana moyo na wanapenda kusupport. Sababu Hanscana ni director ambao ninafanya naye kazi nyingi. Alishoot video yangu ya ligi ndogo, ndio video yangu ya kwanza kushoot South, na ni wimbo wangu wa pili kutoa rasmi, na ulifanya vizuri sana, na kutoka pale tukawa na mahusiano mazuri. Tumefanya kazi nyingi, ndio ameshoot pia Maokoto. Kwa hiyo kuona mtu kama yeye pia anawaza kwamba Nenga tufanye kitu hiki na kile, ni kitu kizuri. Anatumia muda wake kuona tunaandaa seti zinakuwa nzuri. Meneja wangu George na timu nzima, dancers na watu wengine. Kwa hiyo wazo lilitoka kwa Whozu Hanscana. Yeah.
Hapo hapo kwenye utofauti ambao unapatikana hapa, nataka kufahamu labda ikatokea siku labda ukaingia bila zile seti ambazo unaweka, unadhani kutakuwa kuna utofauti wa aina gani?
Nimekuwa nikifanya na nitafanya, sio kwamba tunatazama pia na show. Kuna show inataka iwe hivi, nataka iwe, show zinatofautiana, umeelewa? Ya, kwa hiyo kuna show nitaweza kufanya hivyo, kuna show it depends na Na aina ya show kitu nataka kufanya. Wasafi Festival ni tamasha kubwa pia sana, linatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo lazima nipe hiyo thamani, na kuna matamasha mengine makubwa pia tayapa thamani kama ambavyo nini. Pia inatokana pia na makubaliano na waandaaji. Ndio mimi sio mmiliki wa ile jukwaa. Naweza kutamani kupandisha gari kwenye jukwaa la mtu akwambia bwana hapa huwezi kupandisha gari au huwezi kufanya. Of course, niwapongeze pia Wasafi, wamekuwa wakiridhiana au kukubaliana na sisi mawazo yetu mengi tunakuja nayo. Sio kama ni mara ya kwanza kuwa na mawazo. Wakati mwingine unaweza kuwa na wazo kalipeleka lisipite. Lakini wao mara nyingi hata kama ni wazo linakuwa ni gumu, wanasema kwa nini tusibadilishe hiki au kufanya kuna njia hii na ile. Na uzuri mkurugenzi mwenyewe Diamond pia huwa tunazungumza naye, unaweza kumwambia bwana kuna idea naye, naye ni mwanamuziki. Kwa hiyo Nenga bwana, kama uliwaza gari na pikipiki, pikipiki pale labda jukwaa liko hivi, basi tutengeneze seti ambayo pikipiki zitapanda vizuri au nini. Tunashirikiana na waandaaji wenyewe wa tamasha pia kuona tunapata vitu bora na kupata hizi content. Kwa hiyo ikitokea tamasha la mtu atataka nipande, tunaweza kupanda tu pia.
Okay, kuna ile kauli kwamba msanii akiingia kwenye ndoa lazima ataimba kwenye muziki, atafeli kwenye muziki. Hiyo ni kauli pia huwa ipo sana. Ni kauli gani ambazo ulikuwa unaambiwa kabla hujaingia kwenye ndoa zikawa zinakutisha sana?
Mimi hao ni mambo ambayo nimeyazoea. Mimi wakati natoa chafukozi ligi ndogo nilikuwa chuoni. Nikaamua huwezi kumaliza chuo kwa nyimbo zilivyohit hivi, mtu akiwa star na anasoma itaweza upotee kimziki au upotee chuo. Nilifanikisha. Nilipofungua Nengatronics pia niliambiwa kwamba fanya biashara na muziki utashindwa tu. Nengatronics leo ni kubwa na inaleta vitu vingine na kuna vitu vingi vikubwa vinakuja. Kwa hiyo mimi huwa sifikiri zaidi kuhusiana na kitu ambacho kinazungumzwa. Hizo ni opinions za watu. Na opinions ziko based on either experience au utashi wa mtu unapofikia au vitu ambavyo yeye anaviona na kuviamini. Pia kuna kitu kinaitwa imani. Kuna mtu anaamini kitu fulani kiko hivi, huwezi kumbadilisha. So mimi nadili na kile ambacho natamani kukifanya. Sio kwamba ni rahisi au nini, lakini mimi naamini kama Mungu ameweza kunipa hii talanta, ataniongoza mpaka pale anaposema yeye kwamba sasa hivi sio muda wa Billnass kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu anataka kwenye maandiko na vitabu vyake tuoane, tuoe, tufunge ndoa, tuzaliane. Mimi ni muumini na naheshimu dini na nilikuwa natamani kupata mtoto wangu wa kwanza kwenye ndoa. Umri wangu pia unaenda, umeelewa? Kwa hiyo nilifikiri ni wakati sahihi wa kuoa, na pia nimepata mtu ambaye naamini ananipenda na mimi nampenda sana. Umeona? Kwa hiyo vitu vingi niliona vinafaa kufanya hivyo. Lakini muziki ni kazi ambayo naipenda na ni kazi ambayo nimebarikiwa nayo pia. Kwa hiyo sikuwa nawaza kuhusu kitu chochote ambacho kinasemwa na mtu mwingine, kwa sababu naamini hiyo ni fear ya mtu mwingine. Hata mtu ambaye aloanzisha labda kompyuta, kama angewasimulia tunataka kuanzisha kompyuta, tunaangalia kitu kiwezekana, kwa sababu hamna mtu aliyewahi kuiona kompyuta. Yeye ndio alikuwa anaiona kwenye kichwa chake na fikra zake. Lakini alipokuja kuifanya ikafanyika, ndio leo watu wana develop kwenda sehemu nyingine nyingine. Au hata mtu aliyogundua ndege angeambia nataka nitengeneze kitu kikubwa kinapaa, watu wengi wangemkatalia. Kwa hiyo wakati mwingine fikiri katika kile ambacho wewe unaamini, sababu hata anayekushauri au anayezungumza kuna anavyoamini na kuna namna utashi wake unapofikia. Kwa hiyo lazima na wewe kama mwanadamu ujaribu kuumiza fikra zako au tumia hizo kama alert. Watu wanasema kitu fulani labda ukigusa hapa kuna short ya umeme, basi wewe usiende mkono mkawa, vaa gloves au angalia namna gani ambavyo utaweza kuzuia hiyo short. Kwa hiyo kusema kwamba ukioa unaweza kaanguka, ukioa unaongeza nguvu zaidi, au ukiwa chuo utaanguka kimziki, unafanya mziki. Mimi nikiwa chuo nimetoa hit nyingi kubwa sana. Yeah, kwa hiyo ni namna hiyo, yeah.
Okay, dread ziliishia wapi? Naona kama msaa eh?
Msusi wangu alipata changamoto, nadhani next week utaziona. Yeah.
Au maneno yalikuwa na watu wanakuponda sana kwamba unazingua.
No, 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 no. Mimi siendeshi na maneno ya watu. Niliamua mwenyewe kufanya vile na nilipenda. Kwa mara ya kwanza nilifumua kwa sababu Mbeya nilikuwa na idea ya kufanya ya kanisa. Kwa ni idea ambayo huwezi kufanya set ya kanisa na nywele za aina hiyo. Umeelewa? Alafu ikafuata mkoa unaofuata nilikuwa kuna kitu nataka kufanya ambacho kitakani na nywele. Arusha nilikuwa niziweke, msusi akawa amepata changamoto. Kwa hiyo zitarudi tu.
Okay, hapo hapo kuna maisha ya ndoa. Wasanii wengi sana maisha ya ndoa yanawashinda. Wewe ni baba wa familia tena mwenye mke ambaye pia ni msanii. Unaweza vipi kumaintain hii hali ya kwamba ndoa na kazi zinaenda vizuri, unatoa hiti? Kuna siri gani hapo katikati labda wengine wajifunze?
No, maisha ya ndoa sio kama anashinda wasanii tu, anashinda watu wengi. Ndoa sio kama ni kitu kirahisi. Na mimi pia ndoa yangu ndo kwanza ni changa, ina mwaka mmoja. Kwa hiyo siwezi kujinadi sana kwamba nimeweza sana au na mbinu sana za kuweza. Ninachofanya kila leo namuomba Mungu Aendelee kunilinda na kuipa afya njema ndoa yetu, yani ndoa yetu iendelee kuimarika. Mimi pamoja na mke wangu na mtoto, azidishe baraka, aondoe kama kuna mafarakano na vitu vingine vyote. Lakini pia huwa namshukuru Mungu kabla ya kumuomba, namshukuru kwa kunipatia mke ambaye nilikuwa nampenda na natamani kuwa naye, kupatia mtoto. Namshukuru Mungu kwa familia ambayo amenipa. Kwa hiyo yeye anaweka baraka zake, ni Mungu tu, sio kwamba ni mimi naamua au ni akili au ni mambo ya ndoa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ni kuomba Mungu. Unapoamua kuoa, unapoenda kanisani, mweke Mungu kwanza mpaka yeye atakapoamua. Yeah.
Okay, Billnass unafanya vizuri sana na ngoma zako zinaenda sana, lakini nishawahi kupita kwenye peji yako nikakutana na comment ya baadhi ya mashabiki zako wanasema kwamba kwenye kuimba vizuri, lakini ukiongeza kitu kwenye kudensi basi kuna sehemu huenda ukafika sana. Vipi, ulishawahi kuwaza kudensi zaidi na kuongeza ujuzi zaidi kwenye masuala ya kudensi?
Kila mwanadamu ana eneo ambalo yuko bora zaidi amebarikiwa nalo. Mimi siwezi kuwa bora kwenye dance kuwazidi ambao watu bora kwenye hiyo dance. Na mimi kuna maeneo yangu ambao ni bora. Si swala la kudance ni nafanya kama mtu ambaye hajui kudance, kwa sababu kuna nyimbo natoa na kuna watu hawajui kudance wanazipenda na wana dance. Kwa mimi kudance sijui na sijawahi kufikiri kuwekeza nguvu zangu sana huko. Kuna vitu vingi natamani kuvifanya kuwa bora, natamani kujifunza kupiga vyombo vya muziki, kuboresha vitu vingi vya kimuziki. Kuhusu kudance siwezi kudanganya. Sio kitu ambacho na interest nacho sana.
Okay, lakini pia labda tuangalie collab zako ambazo umezitoa na baadhi ya wasanii. Nikikwambia utaje the best collab ambayo umeitoa mwaka huu hapa, tutegemee collab gani?
Mwaka huu mimi nimetoa wimbo mmoja tu wa Maokoto. Kwa hiyo ndio itakuwa best collab yangu, kwa sababu ndio wimbo pekee ambao nimetoa. Huu nilitoa mwaka jana.
Yeah, of course. Basi tuseme katika miaka 3 iliyopita ambayo ina kumbukumbu, yani kwamba hata wakati unaitengeneza, wakati inatoka, kuna kitu wewe mwenyewe wakati inaenda mtaani na mitandaoni uliona kabisa hii bwana imenifikisha sehemu sana.
Bwana, mimi na bahati nzuri. Napata moment nzuri sana nafanya collab. Nimefanya Pool na Jay Melody. Nilikuwa na enjoy ninavyofanya kazi. Jay Melody alirekodi wakati nadhani niko Dubai. Nilivyorudi tukafanya session nyingine, tumearrange wimbo pamoja, yani tumefanya kama kazi yetu wote. Big shout out to Jay Melody na timu yake. Maokoto pia tumefanya hivyo hivyo na Marioo. Umeona? Kuanzia idea, wazo nini, Marioo ameshiriki kwa asilimia kubwa sana. Fanya wimbo na Rayvanny unaitwa Utaonaje, ilikuwa hivyo. Fanya Bai na Nandy, fanya na Mr Eazi na Nandy, Party. Kwa hiyo mimi karibu collab zote ambazo nazifanya na enjoy. Sasa inatokeaga moment nzuri na enjoy na watu tunaofanya nao. Hamna collab ambayo nimefanya nikaona kama da, mbona hii nimepata changamoto sana au msanii amenyanyanga. Watu wengi nafanya nao, tunafanya nyimbo tukiwa na enjoy na mood nzuri, tunashirikiana kwenye kila kitu mpaka tunatoa nyimbo ya.
Okay, ukaribu wako na Diamond ni mzuri sana. Watu wengi pia wanatamani kuona collab. Kuna kitu gani labda hapo cha kutuambia?
Mimi mwenyewe pia natamani kufanya naye collab. Na sio leo wala jana, natamani kwa muda mrefu. Lakini lazima uheshimu pia nafasi ya mtu ya kisanaa, ya kila kitu, umeelewa? He's a brother na ana majukumu mengi. Mimi natamani kufanya naye kazi, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ikifika wakati wa kufanya naye, naamini milango iko wazi, tutafanya. Umeona ya, lakini so far anafanya vitu vingi vizuri vikubwa. Hata hii kufanya naye Wasafi Festival kwangu mimi naichukulia kama it's a huge support na kila kitu.
Okay, kwenye Ameatimba remix kuna mistari ambayo umeweka katika namna fulani ni ngumu sana. Mtoto sijui imekuwa hivi napiga miguu yote. Zile lyrics wakati unaziweka kuna mtu alikushirikisha au kuna uboreshaji ambao ulifanyika au ni vile ambavyo imeonekana ndio hivyo hivyo?
Niliamua iwe vile na ndo naamini imependwa hivyo. Kwa hiyo kwa sababu kwenye muziki kuna kujaribu na kufanya vitu tofauti, huwezi kufanya kitu kile kile kila siku ya. Kwa hiyo niliamua iwe vile na ndo lyrics vile mimi nilipenda, yani verse ambayo nilipenda niliona kwenye beat hii nikiweka verse hii itapendeza.
Hakuna kushirikishwa kwa mtu, yani ni kila kitu uliamua, yani vile ulivyoweka hivi afu ikawa hivyo yani.
Nilivyoweka producer na mwenye wimbo akasikiliza, wakawa na mawazo yao baadaye, lakini wakarudi kwenye mawazo yangu yale yale. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Bwana, mimi nataka umwambie neno moja Nandy kwa usiku huu kwa sababu ameonyesha support kubwa mpaka video call. Natamani hata ungekuwa na namna hivi basi hata ungempigia, mwambie kitu.
Sasa siwezi kumpigia saa hizi hapa.
Mwambie tu, anaweza kaiona hii.
Of course yeah. Nampenda sana na naamini anajua hilo. Tuendelee kumwomba Mungu kama ambavyo ametuunganisha, atuimarishe zaidi, tukue tukiwa tunaendelea kupendana. Pia upendo wetu Usiishie kwetu tu, tuambukize kwa mfano kama mtoto wetu akuwa naye mtoto ambao mwenye upendo, kupenda watu wengine na jamii. Yeah, tudumishe tu upendo.
Sawa, hii ya mwisho, Idris Sultan ni mwanao. Kuna vitu sana anafanya mitandaoni. Unachukua serious au like yani fresh?
No, ni mshikaji wangu, kwa hiyo sometimes kuna serious, sometimes kuna kutokuwa serious. Yeah.
Katika kile anachokifanya kuna siku usha kumaindi kweli kweli kabisa.
Mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Kuna siku unakasirika, kuna siku unafurahi, kuna siku unachukulia poa, kuna siku una mind. Kwa hiyo kama ambavyo uko wewe na wanadamu wengine, na mimi niko hivyo pia.
Katika mwendelezo kuna faida yoyote ambayo unaiona anachokifanya vile?
Kwenye nini?
Anapokutania mtandaoni
Faida kwa nani sasa?
Kwako wewe, yani labda inakuboost au aacha hutaki hizo mambo.
Kitu chochote ambacho kipo duniani kina faida na hasara zake. Hakuna jambo ambalo lina faida tu au lina hasara tu. Uwiano ni faida ni zipi, yani wingi wa faida na wingi wa hasara ndio unaweza ukadetermine kitu hiki hiki na faida zaidi kuliko hasara, hiki na hasara zaidi kuliko faida. Lakini hakuna jambo ambalo lina hasara tu au lina faida tu. Yeah.
Bwana, mimi nisikuchoshe sana ndugu yangu. Shukrani sana.